Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Subiri dakika 2 tu, angalau watu
Je, Waislamu wamepewa amri na Qur'an kueneza na kutangaza Uislamu kwa upanga?
La, Waislamu hawakuamrishwa kupigana na wasioamini ili kuwasimulisha.
Je, Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrisha kusambaza Uislamu kwa upanga?
La, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha hivi.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tumebarikiwa kufika katika kambi ya Abdalla Bujiga. Mbele yangu kuna msichana namuomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Nusrat Paulo, natokea tawi la Ntobo mkoani Simiyu.
Je, jihadi ni vita?
Hapana.
Jihadi ni nini?
Jihadi ni kujitahidi kutangaza dini ya Mungu na kusimamisha hukumu kama ilivyoamrishwa.
Je, mtu akisema kuwa jihadi ni kupigana na wasioamini kwa upanga ili kuwasilimisha au kuwatisha au kuwaangamiza wasipokubali dini ya Kiislamu ni kweli?
Anayefahamu ya kwamba jihadi ni kupigana kwa upanga na makafiri kuwasilimisha kuacha katika dini yao, mbali yeye ya kufahamu hakika ya jihadi, basi amesema kinyume na dini ya Kiislamu.
Je, Waislamu wamepewa amri na Qur'an kueneza na kutangaza Uislamu kwa upanga? La.
La, Waislamu hawakuamrishwa kupigana na wasioamini ili kuwasimulisha.
Je, Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrisha kusambaza Uislamu kwa upanga?
La, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha hivi.
Je, Uislamu ulisambazwa duniani kwa nguvu gani?
Uislamu umeenea kwa mafundisho yake mema na dalili zinazoonyeshwa na Mwenyezi Mungu mpaka sasa.
Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana vita na makafiri lini?
Mtume mtukufu alipata kupigana na makafiri toka kudai kwake akiwa na kutoka walipata kupigana na makafiri kutoka mwaka wa 13 toka kudai kwake kuwa ni nabii,
Kwa nini Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri?
kwa sababu makafiri waliondoa Waislamu katika nyumba zao na walioshambulia kwa silaha na wengine wakaua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya subira na kwa subira wafuasi wake wakiwa katika huzuni kubwa na mashaka na msiba, na wengine walikatazwa kula na kunywa. Waislamu walihamia Madina ambapo kulikuwa utawala mpya wakati ule, na Waislamu kipindi kile walipewa idhini na Mwenyezi Mungu kupigana na makafiri wazilinde mali zao na jamaa zao.
Toa dalili zinazoonyesha kuwa Uislamu hakusambazwa kwa silaha na vita.
Mungu anasema katika Qur'an, hakuna kulazimishana katika dini, na vile vile anasema iteni watu kwa njia ya Mungu kwa maneno mazuri, mawaidha mema. Mbili, na lau kama Uislamu umeenea kwa silaha mbali ungeenea ule wakati wa vita. Lakini anajua historia ya Kiislamu, anajua kuwa Uislamu wengi wakiingia wakati wa vita, mbali waliingia wakati wa amani, walipofahamu, walipofikiri mafundisho mema ya dini tukufu ya Kiislamu. Tatu, na mwenye kudai dini ya Kiislamu kwa silaha au nguvu hawezi kutoa mali yake katika dini. Lakini siku zile Waislamu walitoa mali zao na roho zao na waliwaacha makazi ya jamaa zao, na hivi inadhihirika waziwazi kuwa wakuingia kwa silaha au shuruti. Sisi tunaona kuwa Uislamu kama nchi za Afrika, Amerika. Je, watu hao waliingia katika dini kwa kulazimisha? Na nani aliyeenda kupigana vita?
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani Yule alomtaka. Ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mariamu.
Tunaponda hapa Kisukuma sio mchezo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaongea hapa Kisukuma sio mchezo.
Ninayo bahati kubwa kufika katika kambi ya malezi kijiji cha Budala Bujiga. Mbele yangu na mwanafunzi, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Ngoligonja. Kwa majina yangu naitwa.
Naenda.